Yeye. Haleluya. Lakini yeye mwenyewe hajijui yeye ndo bingwa kinara wa kupika Tanzania nzima, hajijui.
Amen.
Halo?
Amen.
Wewe umefungwa. Halo?
Amen.
Nasema hivi, ukajijue we ni nani leo.
Amen.
Kundi la nne ni kundi la watu ambao wanajua na wanajua kwamba wanajua. Ukiwa kwenye hili kundi, Mungu anakupeleka mbali.
Amen.
Unajua na unajua kwamba mimi najua. Haleluya.
Amen.
Ya shuleni nilikuwa najua kabisa mimi najua physics. Ndugu yangu alikuwa anajua hesabu. My God. Physics, sema physics.
Physics.
Tofia kwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapoenda kufanya mtihani unakaa hivi. Mtihani wa hesabu mimi napiga jicho, napiga lakini lazima ni proof.
Lazima nithibitishe.
Haleluya.
Amen.
Chabo kwamba huyu jamaa mimi anajua na tunajua kwamba anafanyaje, anajua. Haleluya.
Amen.
Shot fire. Wangapi wameshaandaa tena maono yao? Narudia mara mwisho. Ninaomba mwaka ujao usifanye kitu ambacho huna experience nacho au huna idea nacho ukawekeza. Huyu bwana asubuhi nimemrudisha. Akasema prophet nifanye, kabla kama huna cha kufanya hiyo hela irudishe benki. Sasa hivi irudishe tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa natamani nikamwambia ilete hela. Nitoa fungu la 10, toa na hiki, toa na hii, anza kuuza malimao pale. Haleluya. Niambia hela yako hii ni ndogo. Umeweka mkopo, umeweka leani nyumba. Wakristo, kwa nini unaenda kuchukua mkopo hujui hata unachofanya? Wewe umelogwa. Muulize mzee, nani aliyekuloga?
Nani aliyekuloga?
Eh? Unaenda kuchukua mkopo au unaenda kuchukua mkopo ukanunue suti? Sema nakataa. Unachukua mkopo, sema mkopo.
Mkopo.
Sema mkopo.
Mkopo.
Sema mkopo.
Mkopo.
Alafu hujui nini cha kufanyia. Jamani, mwaka ujao wewe unajua kufuga kuku, maono yako ya base kwenye kufuga kuku. Kinachofanyika pale sasa, Mungu akusaidie usifuge kuku kikawaida. Tunatoka sasa tunaingia kwenye hekima kwamba kile kitu lazima ukifanye extraordinary.
Katika hali ya ubora sana.
Sema extraordinary.
Extraordinary.
Ufanye katika namna ambayo si ya kawaida. Shida nyingine kwamba tunafanya vitu vya kawaida tu, tunafanya vya kawaida, tunataka Yesu atusaidie, hatutafanikiwa kamwe. Tusifanye vitu vya kawaida kawaida. Haleluya.
Amen.
Sema nakataa kuwa wa kawaida.
Nakataa kuwa wa kawaida.
Rudia tena, nakataa kuwa wa kawaida.
Nakataa kuwa wa kawaida.
Nakataa kuwa wa kawaida.
Nakataa kuwa wa kawaida.
Kwa jina la Yesu.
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 Amen. Nafikiri nimejibu swali zito ambalo watu wengi walikuwa wananiuliza kwamba prophet nifanye nini? Kwa tafadhali kabla kuja kuniuliza mtumishi wa Mungu mimi nifanye nini, lazima wewe kwanza unaona nini? Mimi nikwambia kuwa fundi wa kompyuta. Unaona siasa ndani yako, fanya siasa. Unaona una experience gani huku ndani?
Una uzoefu gani huku ndani?
Una uzoefu wa kuwa daktari, nesi, shughulika nayo hayo mpaka duniani, shughulika nayo hayo. Uza dawa, fanyeje? Kuwa nesi wa kujitegemea. Anzisha tiba mbalimbali. Wewe si daktari? Anzisha hata tiba za nyumbani. Nafanya home delivery service.
Kuwapelekea nyumbani moja kwa moja.
Haleluya.
Amen.
Mimi daktari natibu pua za watu. Natibu makamasi, natibu meno, tibu vitu vya ajabu ajabu. Watu wanafata vitu wasivyovijua. I'm telling you.
Nakwambia.
Ukiona una kitu watu wanakijua, hiyo biashara hamna kitu. Watu wanafata wasivyovijua. So njia rahisi ya kufanikiwa ni kufanya kitu ambacho watu hawajui. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mama akija kanisani hapa anauza dagaa. Hawa mama wote wakinunua dagaa, huyu naye kesho anakuja na dagaa zake, na huyu naye dagaa zake, na dagaa. Wateja wake wote nao wanaanza kuuza dagaa. Roho ya uharibifu. Sema fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Wamama wakianza kuuza kitenge, akiona shoga yake anauza vitenge, naye anaenda kuchukua vitenge. Tena anamuuliza, unavitoa wapi? Kariakoo fulani, naye kesho analo zigo la vitenge. Hamta mkakaa mkafanikiwa. Sasa wewe ni mteja wa vitenge vya mwenzio, unaenda kununua vitenge tena. Sasa nani atamuungisha? Eti nani atamuungisha?
Hakuna.
Hamna atakayemuungisha. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yesu awasaidie kila mtu afanye kitu kipya mwaka ujao.
Amen.
Nasema ufanye vitu vipya mwaka ujao.
Amen.
Mimi nilikuwa nafanya research yangu kwa miaka mitatu, nafanya research Kariakoo. Nikamfuata bwana mmoja, yeye ndio anaagiza sindano zote Tanzania. Yeye peke yake ndio anaagiza sindano za kushonea shonea, vipinipini vyote yeye ndio anavileta. Nikamuuliza, ulipata ufunuo gani? Halo? Vipini unaweza ukadharau pini pini zote, vipini, visindano sindano vya kushonea, pini vyote ni mtu mmoja, ni soko lake mtu huyu mmoja. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ili utumie pini lazima huyu jamaa aagize. Akiacha nchi nzima haina pini. Anambia prophet, mimi ndo na supply pini zote.
Mimi ndo nasambaza pini zote.
Nilienda kule, Mungu akanifungua tu masikio, akanifungua tu ufahamu wangu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana mmoja anasema na sisi tulifika China kwa mara ya kwanza. Sasa mimi ndio mtu wa kwanza kuleta accessory za simu
Vifaa vya simu.
Tanzania nzima. Nimeenda China mara ya kwanza, simu zilikuwaga hazina mafundi. Halo?
Amen.
Nilipofika China nikaangalia, nikaona mabetri, nikaona chaja chaja, makava kava. Ninapochukua rafiki yangu akawa anaona kama nakosea. Nikachukua nikaja kujaribisha. Kujaribisha havikai na mafundi wa simu wakaanza hapo hapo. Halo?
Amen.
Kwa nimesupply miaka mitano vifaa peke yangu Kariakoo nzima mpaka nimekuwa billionaire. Halo?
Amen.
Halo? Wewe unaenda kuchukua frame, unaenda kuuza vitu unavyouza mwingine.
Amen.
Unaenda China unaona unachukua manguo kama wengine. Unachukua vitu vingine. Njoo na kitu kipya. Anayeuza stick za kuchokonolea nini zile? Toothpick. Ni mtu mmoja. Zote unazoona kwenye vibanda vya chips vyote ni mtu huyu mmoja. That is my research.
Huo ni utafiti wangu.
Hello?
Amen.
Mtu huyu mmoja. Alafu wao wote hawamjui Yesu. Wote hawana Yesu. Are you hearing me?
Unanisikia?
Wote hawamjui nani?
Yes.
Yesu. Ndio kitu kinauma hapo tu. Mtu mmoja, sema mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Sema mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Unaingia vipi mwaka 2022? Ingia na kitu cha tofauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Ingia na kitu cha tofauti kwa damu ya Yesu.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Jioni ya leo Yesu akubariki kwa damu yake.
Amen.
Afungue uchumi wako kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amen.
Neema Kristo ikuatamie. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Ninaomba mwaka ujao kama una kitu unataka kuanza kufanya, usiniulize prophet nifanye nini. Njoo niambie prophet nataka nifanye 1 2 3. Sababu hichi ndicho mimi nakiweza. Kwa hiyo nibariki au nishauri nifanye fanyeje? Mimi nitakupa ushauri basi. Nitakuombea basi. Na usije kuniomba hela, sina hela ya kukupa. Ila nina maombi ya kukuombea. Haleluya.
Amen.
Yeyote anayepewa pewa hela afanye biashara. Unajua hicho kitu? Ushaona mtu anauza vibamia, afu angalia anauza nini inaitwa?
Vitumbua. Anauza vitumbua, anauza na maandazi. Angalia wigi aliyovaa. Angalia saa aliyovaa. Angalia eleni aliyovaa. Ukiona ni vya dhahabu dhahabu, kimbia, usimpe lako. Halo? Halo? Inakuwaje wewe unavaa kushinda kipato chako? You are a witch.
We ni mchawi.
Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wewe kijana umeajiriwa juzi juzi tu hapo, unalipwa mshahara sijui milioni 1, unakaa kwenye nyumba ya 700,000. You are a witch.
We mchawi.
Milioni 1 unalipwa mshahara milioni 1, kaa chumba cha 20,000 au 15,000. You are still a poor.
Bado ni maskini.
Chumba cha 15,000 au 20,000. Mungu akusaidie usikae cha giza. Haleluya.
Amen.
Hakuna kuishi kwa ajili ya kumfurahisha mtu, tunaishi kwa ajili ya malengo. Ukitoka kwenye hicho chumba unaingia kwenye nyumba yako mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa una mshahara wa milioni 1, unakaa nyumba mshahara 500,000, umeme 100,000, ulinzi 50,000, maji 50,000, kuna AC sijui, yani ndio maana mnapata depression na stress.
Msongo wa mawazo na pressure.
Wengine nimekuombea umepata kazi tu, naona una stress, yani umekuwa na kazi lakini ndio una stress.
Una msongo wa mawazo.
Nikamwita mwanangu, vipi? Sasa baba, maisha magumu. Yani kapata kazi ndio maisha yamekuwa magumu mara ngapi? Mara mbili. Nikamwambia kulikoni? Akaniambia nilipata, nikaenda kuchukua mkopo wa gari na mkopo wa chuo na mkopo wa nini na mkopo. Kwa hiyo prophet, nabaki na 120,000 kwa mwezi. Mimi unalia nini sasa? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Vijana mpo?
Tupo.
Usiishi above your means. Usiishi kwa kuwafurahisha watu. Ishi kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Wakati wa aina yote, wakati huo wote Mungu akitaka uinuke utainuka tu.
Amen.
Sasa kuna majira ya, kuna kila jambo na wakati wake chini ya jua. Kwa wakati wa kuinuka kwako utafika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shut fire.
Fire.
Sasa mwaka kutakuwa kuna aina mbalimbali za miaka. Yaani mwaka, sisi sote tunaingia mwaka 2022, lakini kama kanisa huu mwaka utakuwa na theme yake au ufunuo wake. Lakini kwa mtu mmoja mmoja, kila mtu utakuwa ni mwaka wako wa style yako wewe. Amen. Ni style yako wewe. Wengine mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa the year of favor.
Mwaka wa kibali.
Sema favor.
Kibali.
Sema favor. Sema favor.
Kibali.
Sema favor.
Kibali.
Utakuwa ni mwaka wa kibali. Sema mwaka wa kibali.
Mwaka wa kibali.
Sema mwaka wa kibali.
Mwaka wa kibali.
Sema mwaka wa kibali.
Mwaka wa kibali.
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 Kibali sio kwa ajili ya kila mtu. Haleluya.
Amen.
Kibali sio kwa ajili ya kila mtu. Kibali, watu gani wanapata kibali? Watu ambao wanamcha Mungu ndio watu ambao wanapata kibali mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Namba moja, watu wanaomcha Mungu. Kumcha Mungu ni kukataa uovu. Haleluya.
Amen.
Watu wanaifuata sheria ya Mungu, hawa ndio watu wana uwezo mwaka ujao ukawa ni mwaka wa kibali kwao. Watu ambao wanaishi maisha ya rehema. Ukisoma Mithali 3 ukianzia mstari wa 3, anasema rehema za kweli zisifarakane na wewe. Rehema Rehema na kweli zisifarakane nawe. Rehema yani huruma ya Mungu. Rehema yani huruma ya Mungu. Kweli manake neno la Mungu. Kwa huruma ya Mungu na neno la Mungu usiviache visifarakane na wewe. Endelea, usifunike. Zifunge shingoni mwako. Niko mstari wa 3. Anasema zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Manake nira yako wewe inakuwa ni nira ya rehema na kweli za Mungu. Na ndani ya moyo wako unakuwa umebeba rehema na kweli ya Mungu. Mstari wa 4 anasemaje? Anasema ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa sheria ya kibali inaanzia kwenye jinsi gani unatembea na Mungu. Kwa ili uwe ni mwaka wa kibali kwako. Hausemi tunaamua mwaka ujao uwe ni mwaka wa kibali kwangu. No.
Hapana.
Lazima kuna condition, ya kutembea na kibali cha Mungu.
Kuna masharti
Lazima uitafakari sheria ya Mungu. Lazima uishi maisha ya toba. Kweli ya Mungu ikae ndani ya moyo wako. Rehema zake zikae zisifarakane na wewe. Unaona mwaka huu ukiomba kazi unakataliwa. Umekaa na mchumba na kukataa. Umeanza hiki hiki nakataliwa. Kila unachogusa maana yake umekosa kibali. Sasa ili mwaka ujao ufanyike kuwa mwaka wa kibali kwako, kuna condition
Kuna masharti
ambayo unatakiwa ifanye ili uwe mwaka wa kibali kwako. Lazima rehema na kweli zisifarakane na wewe, zikae ndani ya moyo wako, zitafakari. Kuna njia kutembea nayo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mweza uko tayari?
Uko tayari?
Wangapi wanataka mwaka ujao ni mwaka wa kibali kwao? Ili uwe mwaka wa kibali kwako, anasema nini? Rehema. Na condition, nikianza kuichambua condition ya rehema.
Sharti la rehema.
Kwa nini rehema inaweza ikasababisha mtu apate kibali? Kwa sababu rehema ni kiwango cha juu cha deliverance.
Cha kufunguliwa.
Na rehema haiendi kwa kila mtu. Mathayo 7 anasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Blessed are merciful,
Wamebarikiwa wenye rehema,
for they shall receive mercy.
kwa sababu watapokea rehema.
Kwa hiyo kuna deliverance nyingine ambayo umeshindwa kufunguliwa kwa maombi ya kawaida, kwa unabii wa kawaida. Ufunguo wa mwisho waga unakuwa rehema. Lakini condition ya rehema, rehema haiji kwako kama we hauna rehema. Kama we sio mtu wa rehema, huwezi ukapata rehema. Rehema sio kwa ajili ya kila mtu. Anasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Halo?
Amen.
Kwa ukianza kuchambua jinsi gani mwaka utakuwa wa kibali kwako, kuna vitu vya kufanya. Sema vitu vya kufanya.
Vitu vya kufanya.
Unanyanyasa nyanyasa watu ovyo, maana yake wewe sio mtu wa rehema. Unakula hela za wajane, wewe sio mtu wa rehema. Yatima, Mungu baba yake alitafuta fedha, mama yake akatafuta fedha, yatima amekufa, kamwachia mtoto fedha asome, lakini fedha yake ndio inatumika kusomesha mpaka watoto wako, ila fedha yako wewe haitumiki kusomesha watoto wengine. Maanake huna rehema. Hata uombe vipi huwezi ukapata rehema. Halo?
Amen.
Rehema. Watu wasiotoa fungu la 10 hawapati rehema. Maanake hawaihurumi. Rehema ni huruma ya Mungu. Kwa tukitafsiri kwamba huruma ya Mungu, heri wenye huruma ya kibinadamu maana watapata huruma ya Mungu. Maanake heri wenye rehema, heri wenye rehema hao watapata rehema. Maanake heri wenye huruma ya kiutu au ya kibinadamu, maana hao watapata huruma ya nani? Ya Mungu. Kwa kama unanyanyasa watu wengine, maanake uishi maisha ya rehema. Kama unatesa watu, uishi maisha. Rehema sio tu kuja kupiga magoti, Mungu naomba unirehemu nimefanya. No, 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 no.
It's not like that.
Sio kama hivyo.
Rehema ni maisha. Maisha kabisa ya mtu anaishi maisha ya rehema. Halo?
Amen.
Muulize mwenzako, unaishi maisha ya rehema?
Unaishi maisha ya rehema
Anasemaje? Hamna kitu. Kama hamna kitu mwaka ujao, anza kuishi maisha ya rehema. Badilika kuanzia sasa. Ulikuwa mnyanyasaji, acha kuwa mnyanyasaji. Ulikuwa mchoyo, kuna watu wachoyo wa binafsi. Yeah? Mpaka nyumbani. Sema mpaka nyumbani.
mpaka nyumbani.
Eti mpaka chakula kipikwa nyama kubwa ndo za baba. Huna rehema we mzee, vipi? Mapaja yote ndio ya baba, nyama za eti baba, eti ya baba. Ole wako, umekula nyama ya baba, nyama ya kuku. We mzee huna rehema wewe. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nyama ya baba, sema nyama ya baba.
Nyama ya baba.
Alikatwa kidole chake ikawekwa kwenye sufuria. Ni haki chakula watu wote wale. Akiibuka mtu na mguu, hata kama ni dada wa kazi wa ndani, akipata yeye paja la kuku ameondoka nalo, msimtolee macho, kapata dodo siku hiyo. Baba akipata ile inaitwaje wings, eh?
Woo! Papatio.
Akipata wings, baba rizika Michael, umeelewa?
Woo!
Ukipata ile inaitwa wings, ukipata kama mguu rizika, usikunje, maana yake una rehema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzio, una rehema?
Una rehema
Unakaa na watoto wa watu, umewatoa kijijini uwasomeshe. Wanaamka wako umri sawa na watoto wako. Wanaamka wao saa 9 wanapiga deki, wanaandaa chakula, wanaandaa mpaka maji ya kuoga watoto wako. Watoto wako wanaamka saa 1. Huna rehema. Unachimba shimo kwa ajili ya watoto wako. Rehema, how are you treating people?
jinsi unavyowatendea watu.
Unapanda daladala, wewe ni kijana wa miaka 20, una nguvu. Unakutana na mama wa miaka 70 amesimama, wewe umekaa hapo, toka mawasiliano mpaka wapi? Mbagala. Nakwambia utakaa kwenye daladala miaka yako yote, Mungu ameshakukalisha, umekaa daima. Pa! Hutamiliki gari hata siku moja. Inuka, mtu mzima akae, mwambie Yesu, hili sio gari langu, mimi nataka la kwangu. Mama kaa, mimi sio wa kukaa hapa.
Woo!
Halo?
Amen.
Umenuna, umefyu. Halo?
Amen.
Ndio umefika kwenye daladala, utakoma. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mtu mzima kasimama pembeni yako, hata kusema uinuke akae. Ana umri sawa na mamako. Ana umri sawa na babako. Hahitaji hata kukuomba, mwanangu naomba nikae naumwa miguu. No. Wisdom. Stand up.
Ni hekima tu, simama.
Kaa, mwache mtu mzima akae. Ni rehema. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sema Yesu, nipe maisha ya rehema kuanzia sasa.
Yesu nipe maisha ya rehema kuanzia sasa.
Anasema rehema na kweli zisifarakane. Kweli ni neno la Mungu. Ndio anasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa anavyoongelea pale kweli, anaongelea neno la Mungu. Ni sawa sawa anamwambia Yoshua, mwanangu Yoshua, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ukitafakari usiku na mchana. Anaambiwa kweli isiondoke usiku na mchana, uitafakari. Haleluya.
Amen.
Kanisani unakuja unatafuta ukweli. Kuna tofauti kati ya ukweli na kweli. Ukweli ni wa maisha ya watu, lakini kweli ni neno la Mungu. Ni ukweli anakaa Pugu. Sawa? Anakaa wapi? Si ukweli?
Ndio.
Anakaa wapi?
Pugu.
Pugu. Ni ukweli. Sawa? Lakini mimi nikijua kama anakaa Pugu, huo ukweli haunisaidii chochote. You get my point?
Ila kweli ni neno la Mungu.
Unapata pointi yangu?
Sasa hata wachungaji wengine hawahubiri kweli, wanahubiri ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli. Sema ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli kabisa. Si sawa. Si sawa watu kuamini mafuta, maji kuliko jina la Yesu Kristo. Ni ukweli kabisa. Lakini ukweli huo wa kuhubiri watumishi wengine hauwasaidii hawa wabadilike. Ulionao kanisani kwako hawabadiliki kwa ukweli wa kumjua mtume wa uongo au nabii wa uongo. Hawabadiliki, wanabadilika kwa kuijua kweli ambayo ni neno la Mungu.
Amen.